Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Mkurugenzi wa Ustawi na Wazee Zanzibar Abdullah Saleh Omar ameishukuru taasisi ya Wish Foundation ya Zanzibar kwa msaada wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya wazee wa Sebleni na Welezo. Shukrani hizo amezitoa wakati wa makabidhiano ya vifaa hivyo huku katika kituo cha wazee Welezo. Amesema suala la kuwasaidia wazee ni muhimu katika jamii ili kuwawezesha kuishi katika mazingira mazuri kama wazee wengine.
Kweli na wanaunga mkono jitihada za serikali yani. Na kushukuruni sana kwa kutembelea, kwa kuonesha kuguswa kwamba hapa Welezo na Sebleni kuna wazee, lakini naomba muendelee kutoa jitihada kwa wazee wengine ambao wako nje pia, kwa sababu kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi Zanzibar kuna wazee zaidi ya 58,000 ambao wamefikia miaka 60 na kuendelea. Kuna wazee ambao hawana jamaa huko nje wala hawana watu wa karibu, wako chini yetu. Kuna mayatima pale 27. Pia kuna orphanages nyingi sana huko nje manake, na ambazo zinahitaji support ya serikali yani. Kwa hiyo nyinyi mmeonyesha moyo kusema la kweli kuguswa na hili kundi la wazee. Ningewaomba vile vile muangalie makundi mengine haya ya wanawake, ya watoto, wajasiriamali na mengineyo yani. Pia tuko na nyumba ambayo inaitwa Safe House, nyumba salama. Nyumba salama hii kazi yake ni ku accommodate wahanga wa udhalilishaji yani, wale ambao wamefanyiwa udhalilishaji majumbani kwao katika mitaa huko na hawawezi kutoa ushahidi mahakamani kwa sababu wanahofia zile familia zao. Tuna accommodate hapa, sisi tuko nao kwa tunaweka hapa mpaka atakapoweza kutoa ule ushahidi mahakamani. Na juhudi zote hizo zinafanywa na serikali kama huduma ambazo mmezitaja hapa Sebleni na kule kwa watoto wale wapi Mazizini, na pia hawa tunawapatia kila kitu, tunapatia vyakula na accommodate masuala ya ujasiriamali, kwa sababu wengine kwamba wamefikia umri ambao wanataka kuingia katika maisha ya kazi yani. Kwa kuna masuala ya ujasiriamali hayo kama kushona, masuala kama kulima mboga mboga. Lengo letu ni kwamba kufikia target hiyo yani, kuweza kuwafunza kwamba kilichowapelekea kuwa vulnerable saa nyingine ni hawana la kufanya kule mitaani, maanake ndio mpaka wanafanywa udhalilishaji. Lakini kama endapo kama na kile kitu cha kufanya hawezi kufikia katika mazingira hayo. Kwa nakushukuruni sana kwa niaba yangu na kwa niaba ya ustawi wa jamii na kwa niaba ya wizara, msichoke kuja kutuona na nakushukuruni sana.
Katibu wa taasisi ya Wish Foundation Zanzibar, Fazil Abbas Dhalla, amesema taasisi yao imekuwa ikisaidia huduma muhimu kwa jamii hasa katika makundi ya wazee wasiojiweza na mayatima ili kuweza kuwapa faraja na furaha katika maisha yao ya kila siku.
Kwa hiyo kama Wish Foundation kazi yetu sie ni to build better humanity. Kwa hivyo kama ulivyosema, kuna kazi ya kuwalea mayatima, wazee, hayo yote yamo kwenye list yetu. Na as I'm speaking right now, tunavyoongea sasa hivi, kuna nyumba tunaijenga sasa hivi kwa mtu ambaye maisha yake duni kabisa, ana watoto 7, ni kipofu mwenyewe na kipofu, na hiyo matatizo kaipatia baadaye utuzimani. Kwa hivyo imekuwa shida, tunamjengea sasa hivi na alhamdulillah ujenzi umeisha, na wala si hapa ni Pemba huko Michenzani. Walikuwa wanakujua Pemba Michenzani watajua Chokocho Tovu Kuu. Ni kilichobaki ni kukabidhiana. Kwa hivyo ni mambo mengi tunafanya pamoja na kuja kuwa visit wazee, mayatima pia. Tuko na NGO nyingi sana, pamoja na NGO itwayo NASA, tuko hapo Kisauni na mengine yote. Kwa first thing ningependa kuwashukuru wote waliohudhuria hii kwanza. Bila yenu nyie ingekuwa ngumu kabisa. Yaani tumefarajika kwa wote mmehudhuria hapa. Wadhamini, mkurugenzi, wazee waliokuwa hawajiwezi wameshinda wamekuja mpaka hapa. Na the most the journalist waliokuja hapa ili
Mratibu wa shughuli za Wish Foundation ya Zanzibar, Saidi Mujtaba Hassan, ameushukuru uongozi wa ustawi na wazee Hivyo taasisi itaendelea na jitihada za kuwasaidia ili waweze kuhuisha ustawi wao. Hivyo taasisi itaendelea na jitihada za kuwasaidia ili waweze kuhuisha ustawi wao.
Kwa kweli sina maneno mingi, lakini ningependa kutoa shukrani kwenu kwamba mmetupa hii chance ya kuja kusaidieni, na kwa kweli mambo ambayo yanaonekana hapa sio ni kama kazi ya wiki nzima ilikuwa kazi ngumu au nini. Hapana, hii ni issue ndogo sana ambayo tuliofanya kwenu. Naamini kuna of course chance of improvement, tunaweza tukafanya mambo mingi zaidi hapa, kama Mr. Abdallah alivyotufahamisha, kuna baadhi ya mambo pia yanatakiwa yawekwe sawa. Mr. Hamis ambayo nilikuwepo in touch naye alinifahamisha kuna vitu vingi of course, na hii inshallah ni mwanzo, tutajitahidi kufanya mambo mazuri zaidi, na of course tumefurahi sana kuona environment ambayo wazee waliokuwepo hapa. Hao ni wazee wetu, sio ni kama wazee, ni wazee wetu kabisa, na of course sisi tunaamini kwamba what you put in life ndio utakayopata.
Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya wazee wa Welezo, Mzee Shaban alikuwa na haya ya kusema.
Wakubwa tunashukuru kuja kutukagua, kuja kututizama, na sisi tunashukuru, tunakuombeni dua. Mwenyezi Mungu akusaidieni salama, malaika wenu na wazee wenu, msitusahau. Mtapopata uhai wa kutukagua, mtakuwa mnatukagua.
Thuwaiba Ali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.